Mahamat Idriss Kaka Déby Itno amezaliwa tarehe ya 4 Aprili mwaka 1984. Ni mwanasiasa na afisa wa kijeshi wa Chad ambaye amekuwa rais wa saba wa Chad. Amepata mamlaka kama rais wa baraza la kijeshi la mpito tarehe 20 Aprili 2021 wakati baba yake marehemu rais wa Chad Idriss Déby alipokufa akiwa kazini akiwaongoza wanajeshi katika mashambulizi ya kaskazini mwa Chad. Hapo awali alihudumu kama kamanda wa pili wa jeshi kwa uingiliaji wa Chad kaskazini mwa Mali, Fatim. Mahamat Deby ana wake watatu. Mkewe wa kwanza ni mwanamke wa kabila la Zaghawa. Mnamo mwaka 2010 Deby alioa mke wake wa pili, mwanamke wa Afrika ya Kati na binti wa Abakari Sabonea aliyekuwa waziri wa serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, mshauri wa Michel Djotodia na kiongozi wa kundi la waasi la Movement of Central African Liberators for Justice. Inaaminika kuwa Deby na mke wake wa pili wana watoto watano. Mke wa tatu wa Mahamat Deby, Dahabaya Omar Son, ni mwandishi wa habari na mshauri wa vyombo vya habari. Son alifanya kazi kwa karibu na marehemu baba mkwe wake Rais Idriss Déby na alipandishwa cheo na kuwa mkurugenzi wa mahusiano ya umma katika ofisi ya rais kuanzia Disemba 2019 hadi kifo chake. Mnamo Mei 2021, Dahabaya Omar Son aliteuliwa kuwa mshauri wa vyombo vya habari na rais wa baraza la kijeshi la mpito, na sasa anayefanya kazi pamoja na mumewe Rais Mahamat Deby kama mwanachama wa kundi lake la washauri wa kiufundi. Mahamat Deby alijiunga kwa mara ya kwanza katika kundi la pamoja la shule za kijeshi nchini Chad. Baadaye alipata mafunzo huko Ufaransa katika shule ya kijeshi ya Aix-en-Provence. Aliporejea alipandishwa cheo na kuwa mkurugenzi katika ofisi ya shule ya mafunzo ya kijeshi na baadaye aliteuliwa katika tawi la huduma la usalama wa taasisi za serikali DGSSIE kama naibu kamanda wa kikundi chake cha askari wa miguu. Uzoefu wake wa kwanza wa vita ulionekana Aprili 2006 wakati waasi waliposhambulia mji mkuu wa Chad na baadaye kushiriki katika mapigano mashariki mwa Chad pamoja na Jenerali Abu Bakri al-Said aliyekuwa mkurugenzi wa polisi. Mahamat alipewa cheo cha meja baadaye. Mnamo Mei 2009 aliteuliwa kuwa brigedia jenerali na alishiriki kama kamandi ya vikosi vya Chad wakati wa vita vya Am Dam ambapo jeshi liliwashinda waasi. Kufuatia ushindi wake, aliteuliwa kama kamanda wa vikosi vya jeshi na walinzi wa Sares mnamo Januari 2013. Aliteuliwa kuwa kamanda wa pili wa kikosi maalum cha Chad nchini Mali chini ya Jenerali Omar Bikomo. Tarehe 22 Februari aliongoza jeshi lake dhidi ya waasi katika milima ya Adrar des Ifoghas kaskazini mwa Mali na kuelekea kwenye vita vya Ifoghas. Waliondoa kambi ya waasi iliyosemekana kuwa na umuhimu mkubwa na kusababisha hasara kubwa kwa waasi, lakini pia kupoteza watu 26 katika mchakato huo, akiwemo Abdel Aziz Hassane Adam, kamanda wa kikosi maalum. Mahamat alichukua uongozi kamili wa Fatim na tangu wakati huo amekuwa akiongoza operesheni dhidi ya waasi kaskazini mwa nchi hiyo. Mahamat Deby alikutana na David Gilmour mnamo mwaka 2021 kujadili uungwaji mkono wa Marekani kwa mpito wa mamlaka hadi serikali iliyochaguliwa kidemokrasia baada ya baba yake Mahamat Idriss Déby kufariki mikononi mwa FACT tarehe 20 Aprili 2021. Jeshi lilitangaza kwamba serikali iliyochaguliwa na bunge la kitaifa zimevunjwa na kwamba baraza la mpito la kijeshi linaloongozwa na Mahamat litaongoza taifa hilo kwa muda wa miezi 18. Mkataba mpya ulichukua nafasi ya katiba ya Chad na kumfanya Mahamat kuwa rais wa mpito na mkuu wa majeshi. Baadhi ya watendaji wa kisiasa ndani ya Chad Wametaja kusimikwa kwa serikali ya mpito ya kijeshi kama mapinduzi, wakidai vifungu vya kikatiba kuhusu kujaza nafasi ya rais havikufuatwa. Yaani, kwa mujibu wa katiba, rais wa bunge Harun Kabadi alipaswa kuteuliwa kuwa kaimu rais baada ya kifo cha Rais Idriss Déby na uchaguzi wa mapema ulioitishwa ndani ya kipindi kisichopungua siku 45 na kisichozidi siku 90 kutoka muda wa nafasi hiyo. Deby amepata uungwaji mkono mkubwa katika nchi za Magharibi, hasa kutoka kwa Ufaransa, ukoloni wake wa zamani. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, alihudhuria mazishi ya Idriss Déby ambapo aliahidi kuunga mkono serikali ya Deby mdogo na kwa utulivu wa Chadi, utulivu ambao Ufaransa iliunga mkono zaidi kupitia Operation Barkhane ambayo iliweka kikosi cha Wafaransa 5,000 katika ukanda wa Saheli na makao makuu yao yakawa nchini Chad. Mnamo tarehe 13 Januari mwaka 2024, Deby alitangazwa kuwa mteule wa vuguvugu la wokovu la wazalendo kwa uchaguzi wa rais wa Chad wa mwaka 2024 na katibu wa chama Mahamat Zene Bada. Deby anatangazwa mshindi wa uchaguzi wa mwaka huu 2024 na wakala wa kitaifa wa kusimamia uchaguzi Ange. Kulingana na Ange, Deby alipata asilimia 61.3 ya kura huku mpinzani wake mkuu Waziri Mkuu Success Masra akipata asilimia 18.53. Kabla tu ya tangazo hilo, Masra aliandika kuwa ameshinda kwenye ukurasa wake wa kimtandao wa Facebook akidai alipata ushindi mkubwa. Hata hivyo, matokeo ya uchaguzi huo yametangazwa mapema zaidi kabla ya wiki 2 kama ilivyotarajiwa. Huyu ndiye Mahamat Idriss Déby Itno au Kaka, rais wa awamu ya saba wa nchi hiyo ya Chad.